Tuzungumze hapa na Maggid Mjengwa. Huyu ni mchambuzi wa siasa za kimataifa ambaye pia ni mwenyekiti wa jukwaa la wachambuzi nchini, kuangalia kwa nini sasa Marekani anaona kama kwake kuna urahisi wa kuchukua hizi nchi zilizo jirani. Lengo lake hasa kubwa ni lipi? Tunazungumza naye hapa. Maggid, karibu katika matangazo yetu.
Asante sana Madege, shukran sana.
Sawa, na tuanzie hapo hapo kama nilivyomalizia hapo. Lengo la Trump kuzidhibiti hizi nchi ambazo zipo jirani jirani naye ni nini hasa?
Asante sana. Ni baadhi ya nchi, si nchi zote. Ukiangalia Mexico, Colombia, anaangalia nchi ambazo kwanza Trump anaona kuna maslahi ya kiuchumi kwa Marekani, lakini mwishoni hapa Trump imeshindwa kueleweka kwa wachambuzi ndani na nje ya Marekani. Kumekuwa na sauti zenye kuhoji, ni kwa sababu ya ile hamu, tamaa na kile kilichofanyika kwa Maduro pale Caracas, Venezuela. Anadhani kinawezekana kirahisi katika nchi yote ile, hususan zile zilizo katika Karibe, Marekani ya kati na kusini. Kwa hiyo safari hii tunaona anaiangalia Cuba inayojikongoja, iko katika hali ngumu hizo ulizozisema Madege, za kiuchumi. Watu karibu takriban milioni 10 juzi hapa wamekesha, wameshinda, hawana umeme, na kuna maeneo huko Cuba watu wanakaa karibu siku 3 bila umeme. Kwa hiyo wana changamoto, ni nchi inayojikongoja na Trump anasema tu na wana mawili tu kwa sasa hivi, wana watu wa Karibe, wale wa Caribbean kwa maana ya Cuba, kukubali kukabidhi au kuingia kwenye mgogoro. Ndilo anachokiona yeye Trump kwamba hawana chaguo isipokuwa wakitaka wanipe tu, wasipotaka nitaingia kwa nguvu.
Na unadhani Maggid kwamba hilo linawezekana kwa njia nyepesi kutokana na hali ilivyo kule Cuba kwa sasa?
Lini hatujui. Si nyepesi hivyo. Cuba ni nchi ya kimapinduzi na nchi ambayo kisiwa ambacho kinaweza kumobilize, wanasema kuhamasisha watu wake, kuwa na historia ya uhasama muda mrefu. Hawatakubali kirahisi hivyo kama anavyofikiri Trump pamoja na shida zao, lakini Cuba ina marafiki pia. Kwa hiyo ni taifa ambalo limejenga mahusiano ya miaka mingi, ukiacha hiyo Venezuela, lakini wapo mataifa ambayo yako pamoja nao. Kwa hiyo kutakuwa na upinzani, na kile ambacho Trump sasa hivi hataki kitokee na ambacho kinaweza kumgharimu ni gharama za maisha na hasara atakazopata katika kufanya kitu ambacho kitakuwa ni cha kutumia nguvu na kuleta hasara ya watu na uchumi wa Marekani ambao nao sasa hivi unaathiriwa na vita vinavyoendelea katika Iran. Wamarekani wameanza kusikika wakisema kwamba bei za mafuta, hali za bei za chakula zinapanda. Je, vita hivi vilikuwa vina lazima kupanda kwa jinsi ambayo hali yake kubwa ilikuwa kuto kujiingiza kwenye vita visivyokuwa vya lazima.
Sawa. Pengine labda akishafanikiwa, kwa sababu ameanza kama Waswahili wanavyosema kwamba unaweza kutia mkono, ukiona umewezekana unatia na mguu. Alishatia mkono kule Venezuela, sasa anataka kutia mguu Cuba. Akifanikiwa kutia mguu, nadhani kuna nchi gani atajipeleka sasa mwili mzima?
Ndio hiyo tena nasema shapata tamaa ya asali, wanasema tamu, lakini kuna simulizi nyingi za vita.
Naam.
Mara nyingi vita vimekuwa na hasara pia katika ile anaingia kwenye hivyo vita, hasara za watu, za uchumi. Na sasa hivi watu hata Marekani viongozi wanahangaika na fikiri vita badala ya kuhangaika na yale ya nyumbani ambayo yalikuwa amewaingiza madarakani. Kwa hiyo maoni ya nyumbani katika Marekani ndiyo yataamua kama Trump ataendelea kuwa na hamu ya vita au kutaka vita visiendelee au kutokuwa na hamu hiyo, kwa sababu anahitaji kwenda kushiriki uchaguzi mwezi Novemba. Marekani ni nchi ya kidemokrasia, uchaguzi lazima ufanyike na maoni ya nyumbani ndio wanaamua kama unapata viti au unakosa viti. Kwa hiyo tuangalie katika wiki, miezi ijayo, Wamarekani wenyewe wanasema nini. Tayari mkurugenzi wa masuala ya pambano dhidi ya ugaidi amejiuzulu jana, akisema kwamba haridhishwi na mwenendo wa rais wake, kiongozi wake, hususan kwenye vita vya Iran ambavyo vilikuwa na lazima, nadhani haikuwa tishio kwa Marekani.
Sawa, tunakushukuru Mjengwa kwa uchambuzi huo.
Shukran sana Madege.
Shukran, shukran, shukran na asubuhi njema. Ni mchambuzi wa siasa za kimataifa Maggid Mjengwa ambaye pia ni mwenyekiti wa jukwaa la wachambuzi hapa nchini.
UFM. Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.